Kwa hiyo yani risasi zinakuja kabisa hivi, yani unawafuata, una wasiwasi,
Kabisa, risasi, mabomu, mimi nilikuwa naenda tu kweli.
uogopi chochote?
Unajua mimi kingine, unajua Beda, mimi unakuta maaskari wananifahamu, unaona, tunafahamiana nao na wananijua mimi kwamba, na kweli wananijua mimi sio mhalifu, situmii madawa ya kulevya, pombe aina yoyote, unaona, wananijua ile sentu yote, maaskari wote, unaona, wanajua mimi sio mhalifu na wanajua mimi ni mpinga uhalifu, yaani mimi ni mpinga uhalifu, si serikali ya mtaa wala sio jeshi lenyewe dola, unaona. Kwa hiyo mpaka wengine walikuwa wanasema, ndio maana hapo kama unavyojua wengine wanapoongea hapo hapo, unaona, wanasema mimi ni mpelelezi, na wakati mimi sio, mimi ni mwananchi wa kawaida.
Ah, kuna wengine wanahisi labda wewe uko kazi maalum, mpelelezi.
Wanajua mimi hapa natafuta, ndio maana wanasema kuna kitu unatafuta, tunalijua hiyo, tumeshtuka, unaona.
Kwa maana inawezekana wewe ni mpelelezi.
Mimi ni mpelelezi, unaona, CID mpelelezi, kumbe mimi ni mwananchi wa kawaida, unaona. Sasa tu mimi napinga tu mambo ya haya, na kweli mimi ni mpingaji mkubwa wa uhalifu. Hata ukienda utakuja kwenda kwa mwenyekiti na atakuelezea yuko pale, atakwambia huyu jamaa huwa anapinga sana, unaona. Na mimi nawataja kwa majina fulani fulani fulani, unaona, mpaka ndugu, wazazi, walezi wananichukia, walinichukia kuwataja watoto wao, unaona. Sasa na mimi hata maskari akija anasema si wako pale wanavuta bangi, wale kule wanacheza kamari, nataja tu pale. Maana sipendi, nachukia, unaona.
Uhalifu.
Uhalifu. Kucheza kamari ndio ile tunakuja tunaiba, tunavunja ya nini, unaona. Sasa nilikuwa ni mtu wa kwenda barabarani. Mara ya mwisho nilisimama ile barabara ile inashuka kutoka kule sokoni kule kwa mtendaji pale pale karibia na soko ile, soko la hapo. Nikaenda, gari ilikuwa lori inakuja chui, nikaikimbilia, nikaenda kusimama. Kusimama, yani kusimama, unaona, mara gari kapiga breki. Nikamwambia njoo wewe, njoo, nimesimama. Gari haitaki kuondoka. Njoo, nikaona hivyo iondoke, nikaingia pale kwenye tairi. Nikalaza kifua pale kwenye, nikalala hivi afu ili nikanyage kikanyage hapa tairi ya mbele.
Ili gari ikugonge. Oh.
Dereva ametulia tu na makondo tu ametulia, gari haishuki.
Msee.
Yaani tairi hapa mimi nimelala kabisa hapa.
Ili kwamba gari ikukanyage.
Najua ikikanyaga tu pale hamna, si hata maji, ni pale pale tu.
Mm.
Inakuwa kama chapati, unaona.
Mm.
Ikashindikana, nikatolewa pale nini. Nikamkuta kuna mtu alikuwa anakatakata hivi, nikamwambia hebu leta, naomba nikusaidie, leta nikusaidie. Ile kuchukua ile nani akata niende kajikata, alikuwa anakatakata manani.
Mm.
Ndio akaninyang'anya, unaona.
Mm.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo ni kwamba mmefanya majaribio kadhaa ya kujiua.
Unajua ndugu mtangazaji Beda,
Mm.
mimi siwashauri nyinyi wote, nasema kwa mimi. Mimi naona bora, unaona, bora ufanye uhalifu kama huu wa kwangu, unaona, kuliko ule uhalifu ambao unakuja unapigwa moto, unapigwa na unapigwa moto, kila mtu anakuja mwenye chake, mwenye nyundo, mwenye mawe, mwenye beresho, sio mwenye nini, mwenye nini, unaona, alafu unapigwa moto. Bora hii ya kwangu, uamuzi wa kwangu ni bora, yani mara mia kwa mimi ninavyoona kwa mimi.
Mm.
Lakini sikushauri wewe ufanye hivyo wala hivyo, mimi nimesema tu kwa mimi. Bora tunaenda kufanya ule uhalifu wa kujifanyia maamuzi magumu kuliko uhalifu niache kwenda, niache kulala au niache kukaa humu ndani kwangu, hata kama sina usingizi, naenda eti sehemu fulani naenda kuvunja, naenda kukaba. Hiyo hapana.
Mm.
Mimi nakwambia na haitatokea. Kama ulikuwa unanisubiria haitatokea. Na nakwambia nyie watazamaji, hasa hapa hii Arusha hii mitaa hii yote mnaniita mimi si hii hapa clip watakuwa wanaiangalia RPC, OCD, OCS, unaona, OCCID wote, yani wakubwa wote watakuwa wanaangalia na maaskari wengine. Watasema kama kweli mimi ni askari, watasema kweli huyu ni mwenzetu. Mimi si askari. Mmesababisha mimi mpaka sasa hivi mimi pale.
Mm.
Unajua kweli ndugu mtangazaji, napaogopa kituo cha polisi, napaogopa. Siendi ovyo ovyo, watu wakiniona naogopa, nikienda pale wakikuona unasikia si unaona, si unaona, si unaona. Kwa hiyo mimi napaogopa kama ukoma, unaona.
Mm. Ukikuona anasema, ah, si unamuona huyu jamaa.
Si unamwona alitokea pale, ona kaingia. Napaogopa kweli, napaogopa kama ukoma kituo cha polisi.
Siendi, wameshanisoteshea kidole. Na vile vile huwa nawaambiaje?
Mm.
Na vile vile naweza nikamwambia ndio mimi sio askari, na vile vile naweza nikamwambia mimi ndio ni askari. Unaona? Mimi ndio ni askari, na sio mimi tu, hata wewe ni askari, na hata huyu hapa mtangazaji wote ni askari. Wewe kama ni mzaliwa wa taifa ila Tanzania, wewe kama ni mzaliwa wa taifa Tanzania, wewe ni askari mpelelezi.
Mm.
Na kama wewe sio askari mpelelezi, basi wewe unakuta wewe ni mhalifu, ndio maana wewe sio askari. Au unasema uongo nani Beda?
Mm. Uko sahihi kabisa kwamba kila mmoja ana jukumu la kulinda taifa letu.
Yes.
Yoyote mwananchi yoyote ile kulinda taifa letu, lakini kulinda dhidi ya uhalifu. Yaani sote kwa pamoja ni askari wa kulinda dhidi ya uhalifu, kukataa uhalifu. Wahalifu na uhalifu wenyewe, si ndio?
Ndo manake
Ndio unachomaanisha kwamba wale wanaofanya vitendo vya uhalifu tusiwafumbie macho, tuwaseme, tuwafumbue, tutoe taarifa zao, tuwataje, tusifiche uhalifu.
Tuwataje,
Hiyo tusiwaonee haya wahalifu.
tuwasiwaonee haya. Hao wanawaficha wanawachekea, ndio hao wanakugeuka wanakuja kukuibia.
Mm.
Ndio maana mimi nilikwambia Beda, mimi huko kwangu ulishawahi kuja ukakuta tuko mti masela tunakaa tunapika?
Ndio. Kwa kweli siku zote ambazo nakuja kwa ajili ya kufanya mazungumzo yetu haya sijawahi kukuta kuna mtu mwingine yote.
Mimi sina, mimi kweli mimi sina. Mimi niko tu haya haya, vipi huyo, lakini mtu hawezi kuja hapa eti tuko muda au ungesikia siku anabisha hodi, unaona? Lakini hakuna kitu kama mimi huko kutu juu, sitaki mazoea, sina vitu pako ovyo, lakini sitaki mazoea, unaona?
Mm.
Maana mazoea tutakaumo, mara leo utavuta sigara humo humo, mara kesho utakuja utavuta bangi, tunapika eti tunapika tunakula, na mimi nitaanza kuvuta.
Mm.
Na mimi nitaanza kuvuta ile bangi, navuta navuta navuta, na kuja kuwa mzoefu. Mara kula mirungi, mara twende tukajaribu, twende tukakabe ndakaba, mara umepata visimu sijui vihela, unaona kumbe kazi rahisi, unaona? Na unakuja tukua tena wewe unaanza kusema jamani hatari. Unaanza kuwa na marama usoni, unaona ya uwizi kipigo.
Mm.
Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana sipendi mambo hayo, unaona?
Upendi mambo hayo. Sawa. Sasa ukataka kujimaliza, kujiweka kwenye gari, kujirusha kwenye gari ili ugongwe ufe kabisa, lakini ikashindikana, kwa maana kwamba gari haijakugonga.
Bora
Ukamnyang'anya bwana mmoja yule panga ili ujimalize, lakini pia ukanusurika. Nini kikaendelea?
sio nilitaka kujirusha, nilikuwa nimeingia kwenye chini ya tairi, yani tairi kama umeweka gogo, yani kuzuia gari isitembee.
Gari ile kukugonga.
Gari lakini ikashindikana.
Nini kikafuata sasa baada ya ya kujimaliza, lakini yote ikashindikana?
Unaona, nimefanya matukio mengi, unaona. Yote ikashindikana, unaona. Lakini baadaye tena kuja kukaa nasema, shetani alikuwa ananijaribu humo humo. Ndio ile ambayo nisha usiku naweza nikaweka hapo dawa nataka ninywe. Nakaa nawaza tena nawaza, Roho Mtakatifu kama ananijia, ananionyesha na mtoto wangu, ninasema naona mamangu analia, mwanangu analia, watu wanalia.
Mm.
Ana najua nafu shetani ananiambiaje, ndio hapa meza watu, maana wewe una watu wengi hapo wanakubalika. Wataja sawa, watu wanaambia yani ukifa, yani ukifa watu utakuwa wengi, hata na mimi nitalia, kila mtu wa wanawake. Eti shetani ananidanganya, wewe kunywa tu, watu watajazana kweli.
Kwa hiyo kuna vitu vile vinaongea kwenye dhamira yako. Mmoja anasema inakushawishi ujimalize, nyingine inakwambia usifanye hivyo, acha, acha kabisa.
Nyingine nyingine nikataze. Naamua kuacha.
Mm.
Nyingine yani nyingine najifunika shuka, nasema nikifa nimeze dafu nijifunike nilale, nimejifunika shuka. Watu wanajuaga mimi nimeshindwa, wanaona siku ngapi mara ngapi, unaona, mara nzi huko ndo wanasema mbona huyu vipi? Wakivunja huko dirisha wakiangalia wanakuta watu kimya, wanaita labda watachukua mtu anachokonoa kimya, kibidi waite uongozi waje wavunje, ndio hivyo, unaona. Kwa hiyo ndo unakuta tena naamua kuacha.
Mm. Lakini mimi nikutie moyo ndugu yangu Adolf, mpaka hapo ulipofikia, Mungu anakupenda, Mungu ana makusudi makubwa na wewe, na mpaka umeshinda hizo roho za kutaka kujiua kwa mara kadhaa, naamini kwamba maisha yako yatakuwa mazuri sana mbele ya safari.
Amina. Amen. Amina.
Utainuka tena na kusimama tena na kuwa maarufu tena tena, umaarufu ukimtukuza Mwenyezi Mungu, sio umaarufu mbaya, umaarufu mzuri.
Amina.
Maana kuna umaarufu mbaya na umaarufu mzuri, umaarufu wenye faida Kwa jamii yako, kwa ndugu zako, kwa Mungu wako na kwako mwenyewe. Kwa hiyo yote hayo Adolf inawezekana, na kwa jinsi ambavyo kwa kweli tumeongea toka siku ya kwanza mpaka tunazidi kuongea hivi, naona ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana, mwenye fikra pana, mwenye kipaji kikubwa. Ni mtu ambaye kwa kweli unapaswa tu, mtazamaji ambaye unaniangalia, huyu ni mtu ambaye wa kumshika mkono, ni mtu tu wa kumshika mkono na kumsaidia, hasa katika masuala ya kumwezesha katika swala la uchumi, kwa sababu ni mtu ambaye ana fikra pana kwa jinsi ambavyo nimeongea naye, ni mtu ana mawazo, ni mtu mwema, anamheshimu na kumtukuza Mungu. Mimi mara kadhaa, mara zote ambayo nimekuja hapa kuongea naye hapa nyumbani kwake, tunatoka hapa na tunafanya maombi. Tunafanya maombi, na hata ukisikiza maombi yake ni maombi yanayogusa Roho Mtakatifu kabisa kabisa, unaona kabisa uwepo wa Mungu mahali hapa. Na hata leo wakati tunasali tukiwa tunamaliza kipindi, nita rekodi hii ili uweze kusikiliza maombi ambayo Adolf anayafanya, ili wale ambao wanamchukulia poa Adolf, kwa sababu na wengine hata kwenye comment naona wanasema huyu anatania, huyu sijui hivi, huyu vile, uweze kuona ni mtu aina gani ambaye tunaongea naye. Lakini zaidi ya yote tutaweka na namba yake ya simu hapo uweze kuwasiliana naye moja kwa moja na kumsaidia, kumshika mkono, kwa sababu mtazamaji, narudia kusema tena, hakuna sadaka kubwa, hakuna katika vitabu vyote, Qur'an pamoja na Biblia, kama kuwashika mkono wenye uhitaji. Nitakupa mfano kwa wale ambao wanaamini katika maandiko, kama mimi naamini katika hayo maandiko sana tu. Wakati fulani Bwana mkubwa Yesu Kristo, wale ambao mnasoma zaidi mtanikumbusha kama nitakuwa kuna sehemu sijaenda vizuri sana, lakini nakumbuka kwa kiasi hicho kwamba Bwana mkubwa Yesu Kristo aliwauliza watu fulani kwamba nyie, nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywisha maji, nilikuwa sina nguo mkanipa nguo ya kuvaa, mkanivisha.
Mkaribisha.